Shuka lako unapozama ndani ya maji haya. Zungusha shuka lako juu. Sema, Bwana Yesu, uchawi wowote wa makaburini na utengua, laana yoyote ya makaburini na itengua kila mara katika maisha yangu. Uchawi wowote niliyorogwa usingizini, kuanzia leo.
Nahisi umeona kinachoendelea hapo, umekiona vizuri kinachoendelea hapo. Unajua, tunapozungumza tupo katika nyakati za mwisho, sio kwamba tunazungumza kujifurahisha. Tunajaribu kuwafumbua macho watu ili waijue ile kweli, kama katika kitabu cha Yohana 8:32, ifahamuni ile kweli na ile kweli itawaweka huru. Huyu amekuwa ni mtu ambaye kwanza amekuwa ni mtu ambaye anatabiri vitu vya ovyo ovyo kuhusiana na nchi ya Tanzania. Anatabiri ujinga ujinga. Anazungumza kile ambacho yeye mwenyewe anakijua. Sasa imefika sehemu waumini anawaambia waje na shuka kanisani, lije liombewe shuka. Of course tumeshaona vitu vingi sana. Watu wanapeleka mpaka nguo za ndani kwa manabii. Watu wanapeleka vitu vya ajabu ajabu kwa manabii. Huyu na yeye amekuja na mfumo wa kuleta shuka. Na ana vitu vya ajabu ajabu, mala sijui. Yani amekuwa ni mtu ambaye anafanya vitu vya kipepo. Na ndio maana nilizungumza nikasema moja ya vitu au moja ya mawakala wa shetani ambao shetani anataka kuwatumia 2025 kuhakikisha watu wanaingiwa kwenye hofu ya kupotea kabisa na kuona kana kwamba dunia, yani dunia ndio yani na kuchukia ulimwengu na kutokupenda kabisa kukaa duniani. Yani maana yake wanakuwa na hofu. Mojawapo ni hiki kipepo hiki. Hiki kipepo kinatumiwa na shetani kwa design na kwa namna kubwa sana kuhakikisha kinamwaga roho mbaya kwa Watanzania. Fuatilia clip yangu moja hapo nilitoa nikasema moja ya watu ambao shetani anawatumia kuangamiza Watanzania ni huyu, kwa sababu anawatia roho za hofu. Amesema wanawake wote mwaka 2025 watamwaga damu. Sasa tuachane na hilo somo, limeshapita hapo. Leo anawaambia watu waende na shuka kanisani, ikaombewe hiyo shuka. Acha tena tuangalie hapa. Tazama hiki kinachoendelea hapa.
Jumapili hii inayokuja nakwenda kufanya maombi ya tope. Nadhani unaijua tope.
Yes.
Mtu yeyote ambaye umekuwa ukifanya vitu havisongi, Jumapili njoo kwenye maombi ya tope. Unajua kama una mambo hayaendi, una magonjwa, unajua kuna wakati maisha yako yapo kama vile umepakwa matope. Yaani watu wengine wanaweza kuwa wanakuona umevaa nguo, lakini wewe unajiona kama huna thamani yoyote mbele za watu. Uchumi wako hauna thamani, ndoa haina thamani, biashara haina thamani. Jumapili ni ibada ya tope.
Amen.
Walioharibiwa maisha yao, mimi ninapokuwa napita katika ile hali, ninapokuwa nafanya maombi ndani ya ile tope, ndani ya lile tope, napokuwa naloa, napokuwa na galagala, napokuwa nalitamka jina la Mungu, kuna jambo malaika wanakuwa wanalitakasa kwenye maisha yako.
Amen.
Sio Jumapili ya kumwacha ndugu nyumbani. Sio Jumapili ya kumwacha mtoto nyumbani. Sio Jumapili ya kumwacha rafiki nyumbani.
Amen.
Sisemi mengi. Jumapili mtalia kujua kwamba kupo kumtafuta Mungu, alafu kupo kuwadanganya watu kwamba unamtafuta Mungu, kumbe unashinda hotelini.
Kweli.
Sasa Jumapili vile Mungu ananionyesha kitu ambacho anakwenda kutumia mwili wangu kufanya katika matope, njoo uone mwenyewe, sitakusimulia, ila njoo.
Umeona, Anakwambia maombi ya matope. Maombi ya matope. Yaani yupo lazi, yani I say. Unapoona majira kama haya, unapoona vitu vinatokea madhabahuni kama hivi, elewa tupo katika nyakati ambazo ni mbaya sana. Kinachohitajika sasa ni kuingia kwenye maombi, tuweze kuomba. Nilizungumza nikasema, muda tulionao sio muda tena wa kusaka mali. Muda tulionao ni muda wa kumsaka Yesu mahali popote alipo, tumpate Yesu. Hawa walitabiriwa manabii wa uongo, anauaminisha watu ya kwamba kuna maombi ya matope. Watu waje walale kwenye matope, watu waje sijui wafanye vitu gani kwenye matope. Yesu hakuwahi kufanyaga vituko kama hivyo, kwa sababu tunaposoma Biblia tunataka tuenende, tunaenenda na maisha yaliyopo kwenye Biblia. Sasa tukizungumza au tukisoma Biblia hatukuona Yesu afanya kitukio kama hicho cha maombi ya kwenye matope. Ningekuona mtu amana kama ungeenda mlimani kufunga kuiombea nchi ya Tanzania kwa unabii wako unaoutabiri, ningekuona mtu wa maana sana. Kwenye matope sio ni kitu cha ajabu, sio ni kitu cha ajabu, lakini ni ufunuo wa namna gani ambao Mungu anaweza kukupa ufunuo wa design hiyo. Anasema nikilala kwenye matope, hapo ndo utajua kwamba Mungu namtafuta Mungu. Huyo sio Mungu, hilo ni pepo kabisa hilo. Huyo ni shetani kabisa huyo unayemtafuta, sio Mungu. Pepo kabisa hilo. Nilisema huu mwaka 2025 ni mwaka wa Injili. Ni mwaka wa kuzungumza, yani nyakati ambazo zipo sasa hivi, huu mwaka ni mwaka ambao tumekubaliana na hali yeyote kuhusiana na Yesu. Hatutaweza kuona Yesu anadhalilishwa na sisi tupo. Moja ya watu ambao wamejitoa mwaka 2025 kwa namna yeyote, haijalishi tutapita katika zuruba gani. Juzi imenitumia ajali, lakini Mungu alivyokuwa wa ajabu, nilitoka salama. Na sikate tamaa mpaka pale Mungu atakaposema sasa hapa ndo mwisho, ndio nitakaponyamaza. Lakini kama Mungu bado ananihitaji nizungumze, nitapaza sauti yangu mahali popote. Nitazungumza kitu chochote ambacho nikishaona tu hakipo kwenye maandiko, kinaenenda kwa akili za kibinadamu, hatutafumba vinywa vyetu. Moja ya manabii wa kipepo kabisa hapa Tanzania ni hiki kinachojiita James Nyakia. Ni pepo la kuzimu limetumwa kabisa kuja kuangamiza Watanzania. Na Watanzania tuwe makini sana katika nyakati tulizo nazo hizi. Ni nyakati ambazo mtu atainuka tu na ufunuo wake. Mtu atainuka tu kwenye ndoto na ufunuo wake. Lakini ninachokusihi, kuwa makini. Tupo katika wakati mgumu sana, na sisi hatutaweza kunyamaza. Tutazungumza, tupigwe mishale, tufanyweje, tutazungumza. Hapa tunapozungumza ni saa 8 za usiku, sijalala. Nipo kwenye injili kumtangaza Yesu, kuzungumza. Mungu akubariki sana.